Naitwa Kanali Makame Abdalla Daima, mkuu wa JKU Zanzibar. Leo nimekuja kuwapongeza vijana wetu wa football wanawake ambao tumeshiriki nafikiri kwa mara ya kwanza Zanzibar kwa michezo hii ya wanawake kwa football, na JKU Princess imechukua ubingwa. Nimekuja kuwapongeza vijana hawa kwa kufanya vizuri. Tumecheza michezo 6, mitano tumeshinda na mmoja tumetoka draw. Kwa hiyo JKU ni kitovu cha michezo. Kwa hiyo JKU tuna academy ambayo inafanya vizuri, na juzi tumechukua ubingwa Arusha huko, na leo nimekuja kuwapongeza vijana JKU Princess Football ambao nao wamechukua ubingwa wa Zanzibar. Picha inayotupa kwanza kwa JKU kwa malezi ya vijana, kuwa tuna vijana wa michezo yote, na picha kubwa ni kuimarisha michezo Zanzibar ya wanawake, na tunataka sasa na sisi tushindane na Tanzania bara na mataifa ambayo, kwa sababu tutashiriki club champion sasa hivi timu yetu. Kwa hiyo tunataka tufanye vizuri, na picha kubwa tulionayo tunataka tuwe mabingwa sasa hata ya muungano ikibidi, tukishiriki na vijana hawa. Kwanza tuna lengo na tumeshaanza kujenga uwanja, na hivi ninavyokuambieni karibuni tu tayari tushapata mwekezaji, nafikiri si muda mrefu atakuja kuimarisha pale tupate uwanja wetu wa mazoezi, kwa sababu sasa hivi haiwezekani tunacheza lakini hatuna uwanja. Lakini kikubwa kama mkuu wa JKU hilo nimeliahidi, na uwanja wa mazoezi muda wowote utaanza na umeshaanza, tutamalizia ili JKU na sisi tuwe na uwanja wetu. Kikubwa nawahamasisha vikosi vyote, na sio vikosi, taasisi zote au taasisi nyingi, vijana hawa wa kike nao wanataka kucheza, na mimi nataka ushindani, kwa sababu mara hii JKU nimecheza lakini sikuwa na ushindani. That's why uliona napiga mtu bao 9, bao 6. Sasa nataka vijana wa kike nao tuhamasishe vikosi vya idara maalum na SMT ambao vipo Zanzibar vianzishe, ili tuwe na ushindani, vijana wetu hapa hawa wa kike nao wapate pa kucheza. Nawashukuru sana.
AM Online TV.